Kwa majina anaitwa Andrew Ngonyani maarufu kama BROTHER K. Hivyo bana, ni msanii wa kuigiza, yani anaigiza comedy. Of course mchekeshaji.
Mpaka hivi sasa BROTHER K una miaka mingapi kwenye tasnia?
Sasa hivi nakwenda miaka nadhani kama 12. Yes, 12, no, 14.
14. Kama tulivyosema awali, umekuwa inspiration kubwa kwa vijana wengi. Ushaelewa eh? Neno lako ni lipi hasa kwa kuambia vijana ambao rasmi wameamua kujiingiza kwenye tasnia ya comedy kwa ujumla?
Mimi kwa vijana ambao wameamua kuingia kwenye tasnia ya comedy, sasa ni kuweka tu ubunifu, umeona bwana, ni kuwa mbunifu na kwenda na wakati, lakini pia kuwa na heshima, umeona bwana, heshima, nidhamu hiyo kwa ujumla inaweza ikawafikisha mbali, kwa sababu unajua ukiwa msanii na unapoanza kujulikana, si ndio, watu wengi wanakuwa wanajisahau. Wengi wanajisahau. Na katika kujisahau ni kwa sababu tu ya kuwa na kutokuwa na heshima tu, kwa sababu umeanza ukipita huku na huku unaitwa kwenye makongamano, unaitwa kwenye mialiko mbalimbali. Sasa zile unaweza zikakufanya ukajikuta kama ni mkubwa hivi, si ndio? Ukaanza kupunguza heshima kwa watu, ukaanza kutokuheshimu watu. Kwa hiyo vitu vya design hiyo. Kwa hiyo vijana sasa hivi inatakiwa wajue kabisa kwamba sanaa ina misingi yake. Sanaa inataka nidhamu, sanaa inataka kujitambua, sanaa inataka ubunifu. Hivyo.
Sawa. Kwanza kabisa utakiwa upokee pongezi kwamba BROTHER K Comedian Mobimba, au sio?
Yes.
Ni msanii ambaye umemaintain ubora wako toka umeanza game.
Naam.
Haujawahi kuonekana umepanda, haujawahi kuonekana umeshuka. Ubora wako uko pale. Tunasema umeanza na gia ya juu. Pengine hasa ni nini hasa siri ya mafanikio BROTHER K kuwa na ubora ule ule miaka yote?
Ndio ubunifu, yani hasa ni ubunifu, nidhamu, si ndio bana? Unajua hii game ina wakubwa pia wapo ambao wametangulia, ambao walianza wakasafisha njia na nini, si ndio? Ambao walipambana sana na hii game, si ndio? Na pengine wengine iliwapa mafanikio, wengine haikuwapa mafanikio, lakini unaona macomedian sasa hivi tunapata mafanikio, si ndio? Kidogo tunaona kile tunachokipambania. Lakini kuna watu ambao wamepambana na hii game hawakupata kile ambacho wanapambania, si ndio bana? Sasa lazima tuwaheshimu hata kama wako katika namna gani, vipi, wako kivipi. Lazima tuwe na heshima na watu ambao wako kwenye industry. Kuna watu wengine maproducer wakubwa, lazima tuwaheshimu. Kuna watu wanapambana usiku na mchana kuhakikisha comedy haishuki na inazidi kwenda. Lazima tuwaheshimu, si ndio? Yaani hiyo ni kitu kizuri sana, heshima, kuwaheshimu watu, kuwa na nidhamu, kujitambua, na pia sasa kikubwa ubunifu, au sio bana? Lazima uwe mbunifu katika game. Ubunifu ni kitu kikubwa sana, na kwenda na wakati. Unasaa game inakwenda hivi, lazima uame nayo. Umeona bana? Unaama nayo. Kwa hiyo lazima ndio kama unavyosema tumeanza kitambo kitambo huko, lakini game inahama hivi tunayo. Kihamia huku tunayo. Hivyo hivyo.